Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia tafsiri ya kuona tendo la ndoa usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin lil armala, kwa wajane, mwanamke ambaye amefiliwa na mume wake au ameachwa tu mjane yani. Hii ndoto inakuwa inaashiria kitu gani? Inaashiria nini? Lakini kabla tujaendelea, niendelee kuwakumbusha kwa wale ambao mnahitaji visomo vya kuangamiza uchawi, husda, mashaitani, au unahitaji visomo vya kinga let's say kinga ya biashara yako, kinga ya nyumba yako, kinga ya shamba lako, kinga ya kwako wewe mwenyewe. Kuna mambo yako yamekuwa magumu, hebu tuwasiliane tukusaidie kupitia dua. Wallahi, dua ni silaha ya muumini. Dua huwa zinaondosha matatizo na kuzuia matatizo yasikufike kupitia dua. Nabii Zakaria alipata mtoto kupitia dua alayhi salam, pamoja kuwa alikuwa ameoa, tena alipata mtoto mwema. Musa alayhi salam alioa kupitia dua. Nabii Suleimani alipata utajiri kupitia dua. Nabii Ayubu alipona kupitia dua. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata ushindi dhidi ya maadui zake waliomzunguka kupitia dua. Kwa hivyo dua ni shay'un ahamu, ni jambo muhimu sana. Ndugu yangu, unahitaji dua kwa maana ya maombi, hebu tuwasiliane tukusaidie kwa shida mbalimbali na majambo mbalimbali biidhnillah. Naam, sasa tuingie katika darasa yetu. Naam, Ibn Sirin rahimahullahu taala anasema mjane, mwanamke mjane, allati tara, ambaye yuwaota anna shakhsan ta'rifuhu fil manami yujami'uha, kwamba kuna mtu ambaye yuwamjua huyu mwanamke, kuna mtu ambaye anamjua akaota huyo mtu yuwafanya naye tendo la ndoa usingizini. Mwanamke huyu ambaye ni mjane akiota yuwafanya tendo la ndoa usingizini na mtu anayemjua. Shekhe anasema fahiya dalala ala dukhuli fi sharakati amalin najihati ma'ahu. Anasema hiyo ni ishara ya kuingia katika ushirikiano wa kibiashara. Ataingia katika ushirikiano wa kibiashara, tena ushirikiano huo wenye mafanikio pamoja na huyo mtu aliyemuota. Mwanamke mjane akiota yuwafanya tendo la ndoa na mtu anayemjua, basi hiyo ni ishara ya kwamba watashirikiana na huyo mtu katika nini? Katika biashara, na hiyo biashara itakuwa ni yenye faida au mafanikio. Taib, hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, shekhe anasema kama yumkinu an yadulla aljimaa fil manami lilarmala, kama ambavyo inajulisha au inaashiria ndoto ya tendo la ndoa kwa mjane ala ziwajiha maratan ukhra. Anasema pia ndoto hii inaashiria huyu mwanamke ataolewa tena, huyu mwanamke ataolewa tena biidhnillahi tabaraka wa taala, atapata riziki ya mume, Mwenyezi Mungu atamruzuku mume na ataolewa tena biidhnillah. Hiyo ni maana ya pili kwa mujibu wa Ibn Sirin rahimahullahu taala. Lakini maana ya tatu anasema aljimau maa zawji almutawaffi fi manami almar'ati alarmala. Anasema kufanya tendo la ndoa, ndoto ya tendo la ndoa kwa mwanamke mjane na mtu aliyekufa. Yani mwanamke mjane akiota yuafanya tendo la ndoa na mtu aliyekufa, Na mtu aliyekufa, kwa maana na marehemu. Shekhe anasema dalala ala darurati ikhraji sadaqati wa duau lahu birahma. Shekhe anasema hiyo ni ishara ya umuhimu ama ulazima wa kumtolea sadaka na kumwombea dua ya huruma huyo marehemu. Manake marehemu anataka umtolee sadaka na umwombee dua. Ukiota au akiota mwanamke mjane yuwafanya tendo la ndoa na marehemu, basi hiyo inaashiria huyu mwanamke anatakiwa amtolee sadaka na amwombee dua huyo marehemu ya kuhurumiwa. Duau birahma, adduau birahma, anahitaji dua ya kuhurumiwa huyu na Allah. Kwa hiyo mtolee sadaka, mfanyie dua. Naam, hiyo ni maana ya tatu. Lakini maana ya nne, shekhe anasema kama anna aljimaa maa shakhsi ghairi maarufi fi manami almar'ati alarmala. Anasema kama ambavyo ndoto ya tendo la ndoa kwa mwanamke mjane na mtu asiyemjua, yani mwanamke mjane akiota yuwafanya tendo la ndoa na mtu asiyemjua, shekhe anasema ndoto hiyo yadullu ala albarakati fil mali wa si'atu rizqi wa raghada alhal, wa raghada alhal. Tayib, shekhe anasema ndoto hiyo inaashiria haraka, yani baraka katika mali. Huyu mwanamke huyu mjane atapata mali zake zitabarikiwa. Kadhalika upana wa riski, wasi'atu rizq, kwa maana Mwenyezi Mungu atampanulia riski zake na maisha mazuri, atakuwa na maisha ambayo hali nzuri ya kimaisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo ni maana ya nne ya kuona tendo la ndoa usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin al-armala, kwa mwanamke kwa wajane. Taib. Ama maana ya tano, shekhe anasema nahika an, bila ya kusahau, au nahika an, unaweza ukasema istoshe, isharatul jimaa fil manami, ishara ya tendo la ndoa usingizini, yani kufanya tendo la ndoa usingizini pia inamaanisha ila zawali alkhilafati ma'al aqaribi wal ahli, pia hiyo inamaanisha kutoweka migogoro pamoja na ndugu na jamaa. Yani kama ulikuwa una migogoro na ndugu zako na jamaa zako, basi itatoweka biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo hizo ndio maana za kuona tendo la ndoa usingizini kwa mujibu wa Ibn Sirin kwa mwanamke mjane. Wallahu taala a'lam. Na kama unahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Utatuma sadaka yako, na sadaka ni nafuu kabisa, wala usiogopi. Tupigie insha Allahu taala tukueleze utaratibu, utume sadaka yako tukutafsirie ndoto yako. Naitwa Al-Imam Shabani Ramadhani Mponda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.